Hii ndio ilikuwa taswira katika shamba la Hussein Dairy, eneo la Nguu Tatu, kaunti ya Mombasa. Wanawake kwa wanaume wote wamekaa katika sehemu moja wakiwa na huzuni. Inaaminika kuwa zaidi ya maskwota 400 kutoka Mombasa walikesha nje baada ya nyumba zao zaidi ya 200 kubomolewa na maafisa wa polisi.
Vitu zangu zilichomewa, nilivunjiwa nyumba na vitu zangu zikachomwa. Nilichomewa nguo zangu, nguo za watoto wangu, nyumba yangu ilichomwa, mattress ilichomwa, hamna chochote, yani hakuna hata jinsi vile ambavyo ninaweza hata nikajisaidia. Usiku nimeweka mabamba tu pale, nimeweka kama mahema mbili hivi ya mabamba. Tumejistiri tu pale pale, tuko nje, umbu, baridi.
Katibu wa kaunti ya Mombasa Francis Doya na afisa mkuu wa ardhi wa kaunti hiyo Anthony Jaramba waliwatembelea maskwota hao na kuwaambia wasihame.
Nije nipikie wajukuu zangu sima, nikija sina pa kupika, vyombo vimechomwa, nyumba imechomwa, nikabakia ninazunguka na unga wangu hivi kichwani mpaka dakika hii. Watoto wanaumia, ni haki hii? Mimi mwenyewe nimejenga kwa shida, sina kitu. Wale watoto mayatima hawana baba hawana mama, mimi nishalea, sasa nalea wajukuu, niende wapi? Hawa wajukuu niwapeleke wapi? Au haya si maonevu?
Kulingana na viongozi hao wa kaunti, kuna mkataba wa makubaliano baina ya maskwota hao na mmiliki wa ardhi unaowakubalia maskwota hao kuishi hapo. Aidha, wanalaumu polisi kwa kubomoa nyumba za maskwota hao bila kibali cha mahakama. Maskwota hao wanadai kuwa kufikia sasa wamefurushwa kwa zaidi ya mara mbili kutoka kwenye shamba hilo. Ruth Munyi, QTV.